Tunafanya kazi kifamilia, na siku 4 zilizopita mlikuja hapa, mimi nilikuwa pale utajirishoni. Sisi hatuiti madhabahuni, tunaita utajirishoni. Niliwaona kwa mbali kidogo, sasa ilikuwa sio rahisi kuwasalimia. Mkawa wakati mimi namaliza nikakuta mmeshatoka. Sasa alikuja mmoja akanishirikisha comment moja wapo, moja au mbili. Kulingana na huko tulikotoka alikuwa sahihi. Sasa nikasema kiutaratibu, kwa sababu na mahusiano mazuri na waandishi wa habari, mara nyingi huwa nawaalika na nilishawahi kuandaa ibada kwa ajili ya waandishi wa habari tu ya kuvunja ile laana ambayo iko kwenye kitabu ambayo Bwana Yesu alitamka kwa waandishi wa habari. Sasa nikasema kwa sababu na mahusiano mazuri na waandishi wa habari na wamekuja hapa kwetu hatujasalimiana na kuna hiyo comment imetokea, basi naomba wiki hii kabla hata siku 7 hazijaisha ni vizuri niwaalike tena waje nifafanue. Sijawaita kujitetea bana. Mtaka mnisikilize vizuri na hayo niliyoandika hapo ndio nitakayorudia. Sijawaita kujitetea, nimewaita tu nifafanue ili mnifahamu vizuri na hii taasisi muifahamu vizuri, kwa sababu ufahamu unaofundishwa hapa umeanzia hapa Tanzania. Na ukaenda kusikiliza ibada tuliyofanya pale Mlimani City kama miezi miwili na nusu iliyopita, utaelewa vizuri kwamba ni kweli kuna sauti ya Muumba imesikika hapa. Kilichosababisha niwaite kama nilivyosema, kuna mmoja wenu kama sio wawili watatu walishangazwa na ule mpangilio wa uzinduzi wa ile album uliokuja kuiandika au kuitangaza. Akaona kama vile haya mambo ni ya mjini, sio ya kanisani. Lakini akaenda mbele zaidi akasema, si tulizoea kuyaona haya kwa wale ambao labda wako Freemason. Lakini pia akaangalia na aina ya vifaa na vyombo vilivyokuwepo, akasema hapana, kanisani hatutawahi kukuta vitu kama hivi. Sasa kwa upendo kabisa nimewaita bila kuchukia, kwa furaha, ili nifafanue kwamba ni kwa nini tunafanya hivyo, tunapata nguvu wapi kufanya hivyo, kwa nini tunafundisha utajiri, kwa nini tunaimba utajiri. Kwenye mwaliko niliowaletea nimejitahidi kufafanua kidogo kama mmesoma, na hata kwenye presentation ambayo tutafanya hivi nimeenda mbele zaidi kwa kuonyesha kwamba ni kweli kabisa comment ya yule mmoja wenu ilikuwa sahihi, kwa sababu huko nyuma ukishasema kanisa basi ni mahali ambapo utakuta alama ya msalaba, ni mahali ambapo utakuta mafundisho ni ya kulia, ni ya kuomboleza, ni ya umaskini, ni ya shida, ni ya adha, kama nilivyoandika hapo. Ndivyo ilivyokuwa. Lakini pia nimejaribu kufafanua ni kwa nini ilitokea hivyo. Nikaonyesha kwamba wale ambao Muumba aliwatupa huko nyuma hakuwapa umaskini, aliwapa utajiri, lakini walinyang'anywa na adui wa umaskini. Kwa hiyo ikazoeleka kwamba kanisani ni kulia, ni kuomboleza, kwa kuwa kila kitu walichokuwa nacho, walichokuwa wamepewa, walinyang'anywa. Kwa hiyo tukazoea hivyo, wote tumezaliwa tunakuta mafundisho yako namna hiyo. Wote. Hata wa umri wangu, hata wale wazee pale mnaowaona, nyie wote tumezaliwa tunakuta mafundisho kanisani ni shida, ni adha, ni mateso. Hata kitabu kiliandika kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, ila Muumba atatusaidia. Kwa hiyo kilichosababisha niwaite ni kufafanua kwamba sisi hapa kwa sauti tuliopewa na Muumba mwenyewe hatufundishi umaskini, na ndio maana tuna mafundisho makubwa matatu. Jambo la kwanza, tunafundisha amani kwa kila unayekutana naye bila kujali itikadi yake au dini yake au kabila lake au lugha yake au jamaa zake. Fundisho la pili tunalofundisha ni upendo kwa kila mmoja bila kujali rangi yake au itikadi yake au ni mfupi au ni mwembamba au ni mnene. Na la tatu, sisi kwetu ibada ni kuzalisha kwa haki. Ndio ibada, kuzalisha kwa haki ndicho kitu kikubwa tunafundisha. Nadhani nitawapitisha pale, kuna ambao wako wanafanya uzalishaji wa viwanda lakini kwa mikono. Ni viwanda vidogo vidogo, lakini wanatoa products kama za viwandani kabisa ambazo zinawawezesha kuishi vizuri bila kusema kwamba sina mtaji wa milioni 1 ndio nianze kuzalisha.
Tukiwauliza mtaji walioanza nao ni mdogo, lakini tayari wana products ambazo ni very impressive, wanazungumza kwa kilugha. Kwa hiyo kwa kifupi, ukisoma kitabu hakuna mahali Muumba aliagiza tufundishe umaskini au dhiki na shida, lakini wote aliowatuma aliwapa utajiri mkononi, sema tu walinyang'anywa na adui. Kwa hiyo sisi kwa sauti tuliopewa tumerejea pale palipoandikwa katika Isaya 49 mstari wa 20 mpaka 22 kwamba watoto ulionyang'anywa utarejeshewa, na usije ukasema walikuwa wapi, walikuwa wameibiwa. Kitabu kimeandika hivyo hivyo. Kwa hiyo sisi tunachojua ni kwamba utajiri uliibiwa, lakini ulitakiwa uwe kanisani. Lakini pia ukisoma katika kitabu cha Hagai, hiyo ni mistari ambayo sijaiandika humo, mstari wa 7 mpaka wa 9, anasema ikifika majira atatikisa dunia, yale yanayotamaniwa na mataifa yarudi kwake. Na ukisoma pia katika Warumi 11 mstari wa 36 anasema vyote vilitoka kwake, vinashikana katika yeye, na lazima ifike majira virudi kwake. Sasa sisi tunachojua hii ndio majira ambayo vyote vimerudi kwake. Kwa hiyo kwa kifupi nirudie kusema nilichowaitia sio kujitetea, nitaka niwahakikishie kwamba sisi sio Freemason, hata kama tunafundisha utajiri na hata kama tunaimba utajiri, ni kwa sababu kanisa lilikusudiwa mazuri na sisi tunafundisha mazuri. Na ndio maana kati ya mafundisho matatu makubwa tulionayo ni kuzalisha kwa haki, ila uanze na ulicho nacho. Kwa hiyo tunasisitiza kila mmoja, kama una 10,000 anza na hiyo, kama una 20,000 anza na hiyo, kama una 50,000 anza na hiyo, kama una 100,000 unaanza na hiyo, kama una 1,000,000 sawa, anza na hiyo. Kila mmoja anapewa macho ya kuona fursa. Ndio msisitizo mkubwa tulionao hapa. Na ibada kwetu, wewe nikiongea haya ukaenda kuyaandika kwa haki kabisa, hiyo ndio tunayosema ni ibada. Ukija hapa kanisani utakuja kushukuru tu jinsi ambavyo Mungu amekuwezesha kutenda kwa haki. Tunafundisha kwamba mwalimu akiwa anawafundisha kwa haki wanafunzi wakafaulu bila kuwatengenezea mazingira ya kufeli, ila atengeneze tuition pembeni, ile ndio tunasema amezalisha kwa haki. Sisi kwetu ile ni ibada. Kama una gari yako ukaenda petrol station wakakuwekea mafuta bila kuminya kile chombo, wakapunguza kulingana na kiasi ulichowalipa, sisi kwetu ile tunasema ndio ibada.